Naitwa Yustak Msoka, ni mwenyekiti wa Umoja wa Madereva mkoa wa Dar es Salaam. Sisi tuna jambo ambalo limetufanya leo tukutane mahali hapa, ambalo ni tatizo ambalo linatufanya sisi madereva kushindwa kufanya kazi zetu kwa uhuru. Na kazi zetu tunazofanya sisi ni kwa kuihudumia jamii. Nikisema kuihudumia jamii, ina maana pamoja na serikali na jamii kwa ujumla ambayo inatuzunguka. Tunafanya shughuli zote za kiserikali na taasisi binafsi, tunatoa huduma zetu za magari hizi coaster za kukodi, minibus, kwa ajili ya kutoa watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa shughuli maalum. Sasa hivi kuna sakata ambalo linaendelea pale Mikese, ambalo ndio limetufanya sisi tukutane leo hapa. Unafika pale Mikese, gari yako ina kibali, umekodiwa, lakini ukifika pale unaandikiwa faini 750,000 mpaka 500,000, wakati mwingine 250,000, na unatakiwa ulipe. Hapo hapo ndio uondoke uendelee na safari. Sasa hii kwetu imekuwa sisi ni shida. Wakati mwingine tunafanya kazi kwa uoga, wakati mwingine mtu unafanya kazi una stress. Na ikumbukwe sisi Costa tunabeba, madereva Costa tunabeba familia moja. Kwa hiyo mtu unapokwenda una stress barabarani usababisha ajali au chochote, ina maana umeleta majanga ndani ya familia moja. Na sisi tunatakiwa tuwe makini sana barabarani. Kwa hiyo tunachokiomba hapa leo, tunaiomba serikali kupitia Wizara ya Uchukuzi na Wizara ya Mambo ya Ndani wakae ni kibali gani ambacho wanaweza wakatupatia sisi cha kufanya kazi ambazo zitatusaidia sisi tufanye kazi zetu kwa uhuru pasipo kusumbuliwa popote. Mtu unapata kazi unaondoka, lakini uhakika wa kufika kule unakokwenda hauna. Wao watuambie hata leo kwamba tunawapa kibali hiki leo, waone kama kuna kosta yote ambao watashindwa kulipia hicho kibali, na huu usumbufu barabarani kama utakuwepo. Lakini wao kama wanafanya hivi labda kwa malengo binafsi, sisi kwa kweli anatuumiza. Waangalie na upande wa pili, gharama za uendeshaji ya magari ziko juu, mafuta yako juu, hela unaenda kuipata hapo kumwambia mtu hela akupe hela kufanya safari ni ndogo. Hapo hapo unafika barabarani unaambiwa uache 750,000, 500,000 mpaka 250,000, kitu ambacho kiukweli vinatufanya sisi tunashindwa kuendesha hizi shughuli zetu.
Kwa majina naitwa Rashid Mohamed Kitenge, ni dereva na mmiliki kwenye sekta hii ya usafirishaji wa gari za kukodishwa. Kero yetu kubwa kwa sasa kama alivyotangulia kusema mwenyekiti, lakini kuna jambo pia kubwa la hivyo vibali. Maana kwa sasa hivi hata hicho kibali cha tours pia hakitoki na upatikanaji wake umekuwa ni mgumu, na fomu za kuambatanisha bado ni tatizo, kitu ambacho kinawapa tabu sana wamiliki na sisi madereva. Sababu sasa hivi ili upate kibali cha tours unatakiwa uwe na TALA, na hiyo TALA inatakiwa isome pia jina la kampuni. Sasa hii inawawia ugumu wamiliki wengi kuona mtu atauzaje gari lake kwa ajili ya abadilishe kadi isome jina la kampuni ya TALA aweze kupata tours. Sasa wito wetu bado, kwa sababu operations zinaendelea na wanaendeleza operation yao Mikese, wana operation Singida, na kuna gari nyingi ambazo vibali vimeisha. Mtu anapoenda kurenew kile kibali bado anakutana na hizo changamoto nilizozieleza. Kwa hiyo jambo linakuwa gumu. Lakini la pili, hata hicho kibali walichosema wanakiandaa mpaka sasa bado. Kwa hiyo kwa ujumla bado kuna mkanganyiko mkubwa katika swala hili, na sisi tutoe wito tu kuwa swala hili lifanyiwe kazi kwa haraka, kwa sababu linaleta usumbufu mkubwa na hali ya taharuki kwa sisi madereva katika jamii, na hususan sisi tunatoa huduma katika sekta mbalimbali.
Naitwa Anwali Mohamed Mayenga, ni kiongozi wa External Safaris. Sisi kero yetu kubwa ni huu usumbufu tunaoupata. Unaanza kufanya kazi kama sio Mtanzania tena, hapo umekuwa Msomali au umekuwa nani, unaogopa kupita sehemu kwa uhuru. Sisi tulichokuwa tunakiomba serikali yetu sikivu, tunaomba ndani ya wiki au wiki mbili waje na majibu, watueleze ni kitu gani tunachohitaji kukifanya ili tufanye kazi zetu kwa uhuru. Kama vingamuzi tumefunga, vibali tumekata vya kila aina, lakini bado usumbufu uko pale pale. Ukifika unaambiwa kibali hiki hakikufai. Sasa je, ni kibali kipi tunachotakiwa kuwa nacho? Kama cha tours hakifai, watuambie kibali kingine tunachotakiwa kuwa nacho.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, Tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.